Haleluya, haleluya! Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wema tena na fadhili zako. Asante kwa ajili ya matendo yako makuu unayoyatenda mahali hapa. Asante kwa maonyo, asante kwa hekima, asante kwa maarifa unatufundisha siku kwa siku. Hata leo tena umelileta neno lako la maonyo kwetu ili kutuonya tuweze sisi nasi kumshinda ibilisi shetani, ili tuwe na uzima. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Somo letu la leo, ole kwa wachungaji na watumishi wasiohubiri kweli. Ole kwa wachungaji na watumishi wasioihubiri kweli. Ezekieli mlango ule wa 34 mstari wa kwanza tutaangalia tutakapoishia. Ezekieli, neno la Mungu linasema katika Ezekieli 34 mstari ule wa kwanza, alafu tutakwenda mpaka wa 10. Biblia inasema hivi: neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli. Unapoona Israeli tumesema ni mbarikiwa, ni yule Yakobo aliitwa Israeli baadaye. Kwa hiyo mbarikiwa, mtu anayemjua Mungu anaitwa mbarikiwa, anaitwa Israeli. Sasa anasema neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli, toa unabii waambie, nao hao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Mnawala walionona, mnajivika manyoya, mnawachinja walionona, lakini hamuwalishi kondoo. Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi. Kumbe kazi moja ya mchungaji ni kuponya wenye maradhi. Wala hamkuwafunga waliovunjika. Kuna watu wamevunjika miili yao, tunatakiwa kuwafunga. Wamevunjika mioyo yao. Kazi ya mchungaji ni kumfunga moyo mtu aliyevunjika moyo. Wala hamkuwarudisha waliofukuzwa. Kuna waliofukuzwa na Mungu katika shamba la Mungu. Ni kazi ya mchungaji kuomba kwa Mungu rehema ili warudi tena. Wala hamkuwatafuta waliopotea. Kuna waliopotea wako makanisani lakini wamepotea. Kazi ya mchungaji kuwatafuta, bali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawala. Nimekufunga wewe mshirika, nimekufunga, hutaondoka katika kanisa hili. Ndicho anachokizungumza Mungu hapa. Nao wakatawanyika kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wakawa chakula cha wanyama mwitu. Wanyama mwitu ni mapepo, ni majini, nguvu za giza. Wakatawanyika kondoo zangu walitangatanga katika milima yote. Kutangatanga manake walienda kwenye mafuta, walienda kwenye chumvi, walienda kukanyaga mafuta, walienda kutabiriwa tabiriwa, kwa sababu tu wachungaji hawakufanya wajibu wao. Na juu ya kila kilima kirefu, naam, kondoo zangu walitawanyika juu ya uso wote wa dunia. Wakiambiwa huku Mbagala yupo, wanaenda. Wakiambiwa yuko hapa Kawe, wanaenda. Wakiambia yuko hapa Mbezi, wanakimbia. Wakiambia yuko hapa Matembele ya 10, wanaenda. Wamekuwa kama kondoo waliotawanyika milimani. Basi enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, kwa sababu kondoo zangu walikuwa mateka, ndiyo wametekwa, hawaelewi wanachokifanya, wanalisha tu matakataka. Kondoo zangu wakawa chakula cha wanyama mwitu wote, kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wala mchungaji wangu hakuwatafuta kondoo zangu, bali wachungaji walijilisha wenyewe, wala hawakuwalisha kondoo zangu. Kivipi? Walikuwa wanatafuta faida yao wenyewe, wanatafuta baraka zao wenyewe, wanatafuta kuchuna tu, hawataki kuwabariki kondoo. Kwa sababu hiyo, enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana.
Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kulisha kondoo. Atawataka kondoo mikononi mwa wachungaji wasiowachunga vizuri. Kuwataka kondoo manake ni kuwadai. Atawadai, wamepotea, wameenda pabaya. Yeye Mungu atawadai wachungaji, nilikupa kondoo wangu, wako wapi? Nao wachungaji hawatajilisha wenyewe tena, nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Nini kinaongelewa hapa? Anazungumza kwamba ole wachungaji ambao tumepewa rungu la kuwalindia kondoo, tumepewa fimbo ya kuwachungia kondoo. Mtu yeyote anapoitwa mtumishi wa Mungu anapewa fimbo, fimbo kwa ajili ya kumpigia dubu mbwa mwitu, simba anapokuja kula kondoo, sio kwa ajili ya kuwapiga, sio kwa ajili ya kuwapiga tena kondoo. Hapo tutakuwa tumefanya vibaya. Sasa Mungu anasema ninaenda kuwaachisha hiyo kazi, ninaenda kuwanyang'anya hiyo kazi ya kuchunga. Halafu anasema ninaenda kuwapa wachungaji wanaonipendeza moyo. Angalia katika Yeremia mlango ule wa 3 mstari wa 14 mpaka 15, Biblia inasema rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, nami nitatoa mtu mmoja wa mji mmoja na wawili wa jamaa moja, nami nitawaleta hata Sayuni. Yeye Mungu ndo atafanya kazi kuwarudisha kondoo, kuwatoa kwa wachungaji ambao hawawalindi kondoo wao. Mungu mwenyewe anasema katika mstari wa 15, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu. Hiyo ni kazi ya Mungu mwenyewe na Roho Mtakatifu. Atawatafuta kondoo ambao wako kwenye mikono ya wachungaji wanaowala, wasiowalinda. Mungu atawatoa wale kondoo, atawapeleka kwa mchungaji, kwa wachungaji wanaotawala vizuri, wanaowalisha vizuri, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Angalia maneno haya. Mungu ndiye anayejua kwamba amempa mchungaji kazi ya kuchunga kondoo. Sasa unapoacha kuchunga kondoo, unataka kuchuna kondoo, unataka kuwala walionona, Mungu anasema sasa atakuachisha hiyo kazi, halafu atawapa wachungaji wanaompendeza moyo wake Mungu, wenye hekima na maarifa. Angalia katika Yeremia mlango wa 23 tena, Yeremia 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Ole kwa wachungaji. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Manake atawalipiza wachungaji, watalipizwa. Nami nitawakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Hiyo ni kazi ya Mungu. Nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala hawatafadhaika, wala hawatapotea hata mmoja wao, asema Bwana. Kondoo wana hofu, kondoo wana wasiwasi. Mungu anasema sasa, kwa nini kondoo awe na wasiwasi? Kazi ya mchungaji, umepewa kundi ulilinde, tumepewa kundi tulilinde. Haitakiwi washirika wawe na hofu aliyokupa Mungu. Haitakiwi kondoo wawe na wasiwasi. Wanatakiwa watiwe moyo, wanatakiwa waambiwe songa mbele, usikate tamaa, usivunjike moyo. Watumishi wa Mungu, manabii, tusipofanya kazi ya Mungu, saa imekuja. Mungu anasema nakwenda kuwatumbua Wachungaji, mitume, manabii ambao tumeacha kufanya kazi ya Mungu, sikia neno la Bwana leo. Nabii, mchungaji, mtumishi wa Mungu, Mungu ameniagiza nikwambie, anakwenda kuwatumbua watu. Watu wanakwenda kutumbuliwa. Sasa utajua mwenyewe, utajua mwenyewe, utatumbuliwaje, utajua mwenyewe. Lakini watu wanakwenda kutumbuliwa. Bwana Yesu anakwenda kuwastaafisha. Fagio la chuma linakwenda kupita kwa wachungaji wasiowachunga kondoo wa Mungu, kwa wachungaji ambao wanatafuta kujirisha wenyewe. Mungu anasema anakwenda kuwatumbua. Angalia Zekaria 13 mstari wa 3 mpaka wa 5. Zekaria 13 mstari wa 3 mpaka wa 5. Tena itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakapotoa unabii, basi baba yake na mama yake waliomzaa watamwambia, hutaishi, kwa maana unanena maneno ya uongo kwa jina la Bwana. Na baba yake na mama yake waliomzaa watamtumbua atowapo unabii, watamtumbua. Haya ni mafumbo makali. Mungu anakwenda kutumbua wachungaji wale wasiolisha kondoo. Watu wengi nyakati tulizo nazo wanapenda sana, wanaona fahari kuitwa wachungaji. Watu wengi wanaona raha, wanaona fahari kuitwa mtume na nabii, kuitwa mtumishi wa Mungu. Wanaona fahari kuu kuitwa majina hayo na kunyenyekewa na watu. Ole wako ndugu yangu, kama hujaitwa kufanya hii kazi ni ole wako, unakwenda kutumbuliwa. Wengi wanapenda kupewa heshima ya juu bila ya kujua upande wa pili ya kuwa kupewa watu wa Mungu uwaongoze ni kazi ya hatari na yenye adhabu kubwa kuliko kazi yoyote duniani. Kupewa uiongoze roho ya binadamu, upewe na Mungu, ni kazi ya hatari. Ni kazi ya hatari sana. Iwapo hutawaongoza kondoo katika njia ipasayo, iwapo hutawasaidia kondoo vile Yesu anavyotaka. Hii kazi ni ngumu ndugu zangu. Hii kazi si ya kushobokea tu na kusema ninaona fahari kuitwa mtumishi wa Mungu, napewa majina yenye heshima. Ni kazi ngumu, ni kazi nzito, imebeba hukumu kubwa, imebeba hukumu ya kutisha. Angalia katika Yakobo alisema maneno haya, katika Yakobo mlango wa 3. Yakobo alisema maneno haya, akasema hivi, Yakobo mlango wa 3 mstari wa kwanza, anasema, ndugu zangu, sio walimu wengi, mkijua ya kuwa tutapata hukumu kubwa zaidi. Ndugu zangu, tusiwe wachungaji wengi, tukijua kwamba tutapata hukumu kubwa zaidi. Kazi ya mchungaji inalinganishwa na kazi ya daktari anayefanya upasuaji. Bahati mbaya, daktari wa kupasua wanadamu, ukikosea ukampasua mtu kichwa badala ya goti, na yule mtu akafa kwa sababu alikuwa anafanyia operation ya goti, ukampasua kichwa, ni hukumu kwa mke wake, kwa mume wake, kwa ndugu zake, kwa jamaa zake, kwa familia yake inamtegemea. Ni hukumu iko juu yako, ni lawama ziko juu yako, ni hukumu kwa Mungu mbinguni. Hata serikali yetu, daktari ana mipaka yake ya kufanya. Iwapo atafanya makosa, anatengwa, anawekwa nje, wakati mwingine anafukuzwa kazi kabisa. Maana yake nini? Mchungaji, tumepewa kazi ya kufanya operation katika mioyo ya watu. Iwapo tutafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, nataka nikwambie iko hukumu ya Mungu.
Utahukumiwa sawasawa na uzembe wako. Ulipewa kazi ukaiharibu. Watumishi wengi hawajajifunza miiko ya uchungaji, miiko ya utumishi, nidhamu ya utumishi. Iko nidhamu ya utumishi, iko miiko ya utumishi. Mtumishi wa Mungu ana mpaka wake. Hatuendi kiholela holela tu, hatuvai kiholela holela tu, hatuongei maneno kiholela holela tu kama wahuni. Ukiitwa mtumishi wa Mungu, kuna viwango vya kuwa mtumishi wa Mungu, kuna sifa za kuitwa mtumishi wa Mungu. Wengine hawajafundwa. Ni hatari sana ndugu zangu kwa kiongozi wa kanisa. Ni hatari kuwa mchungaji, kwa sababu umepewa kuwaongoza njia ambayo wewe mwenyewe huijui, njia nyembamba, njia iliyosongwa. Ndugu yangu, kama hujaitwa, kama hujafundishwa, kama hujaelekezwa, kama hujafundwa, hii kazi ni kazi ya hatari. Biblia inasema kipofu akimuongoza kipofu watatumbukia wote wawili shimoni. Mathayo 15 mstari wa 14. Watumishi wa Mungu, nyakati tulizo nazo, wengi wamekuja tu kwenye utumishi wa Mungu kushobokea tu. Ole wako, ole wangu. Hii kazi si kazi ya namna hiyo, kama vile biashara ya kuuza ndimu. Nimeona ndimu Tanga, nataka niuze kama nilivyomwona fulani. Sio kazi hii. Hii kazi ni ya hatari. Hii kazi ni ya kuiogopa. Hii kazi sio kukimbilia tu kusema naenda kufanya kazi ya Mungu. Nashangaa wakati tulio nao wachungaji hawajiheshimu, hawana nidhamu, sio wanyenyekevu. Utafikiri hawajaokoka, utafikiri wameokoka jana labda, lakini anaitwa mchungaji. Anaona fahari kuitwa mchungaji, anaona fahari kuitwa mtume na nabii, anaona fahari kukaa kiti cha mbele na kusema mtumishi wa Mungu mpaka mafuta na kuvaa joho na suti nzuri wakati fulani. Ndugu yangu, hii kazi ni kazi ngumu. Ole wako kama uliwekewa mikono haraka haraka. Ole wako uliingia kwenye utumishi bila kufundishwa, bila kuelekezwa. Sasa umepewa kondoo uwaongoze, na huku hujui namna gani ya kuwaongoza, una copy na kupaste. Ni ole wako, ni ole wako. Kuna sifa za kuitwa mtumishi wa Mungu, kuna sifa za kuitwa mchungaji, kuna sifa za kuitwa mtume, kuna sifa za kuitwa nabii, kuna sifa za kuitwa kiongozi katika mwili wa Kristo. Lakini wako na wengine nao wakuu wamewawekea watu mikono haraka haraka. Mtu ameokoka, alikuwa dini nyingine, amekaa miezi mitatu tu, unamwekea mikono na kusema nenda katumike. Paulo ametukataza. Ni ole wako wewe mkuu, na ni ole wake yeye mchungaji ambaye umemwekea mikono. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza 5 mstari 22. Timotheo wa kwanza mlango ule wa 5 mstari ule wa 22, usimwekee mtu mikono haraka, wala usizishiriki dhambi za watu wengine. Ujilinde nafsi yako, uwe safi. Mtume Paulo anasema usishiriki dhambi za watu wengine kwa kumwekea mtu mikono haraka, aenda kaongoze roho za watu. Wewe mwenyewe ni kipofu na huyo uliyomwekea mikono ni kipofu. Ni ole. Watu wa Mungu, naongea na wewe unayenisikiliza, uwe ni mchungaji popote pale ulipo. Hii kazi si kazi kama unavyofahamu kazi zingine. Kazi ya kuongoza roho ya mtu, moyo wa mtu uwe safi, ni kazi ya hatari. Sasa wengi hatujasoma Biblia. Katika Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 6 mpaka 13 anasema hivi: Wala asiwe mtu huyo mtumishi wa Mungu huyu. Tena hapa anaongelea habari za shemasi, ameongelea habari za mkuu, halafu sasa anaongelea habari za shemasi. Mchungaji hajasemwa hapa, maanake mchungaji ana viwango vikubwa zaidi. Shemasi, askofu, mchungaji, wala asiwe mtu aliyeongoka karibuni, yani aliyeokoka karibuni, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Sikiliza, shetani ukishawekewa mikono, ukishaitwa ni mchungaji, yeye kazi yake anapiga, hasemi wewe hujui, yeye ananyosha tu mashambulizi yake na kukutandika. Na unakuta mchungaji anafanya vituko, anafanya dhambi, kumbe kwa sababu ya kuwekewa mikono haraka na kwa sababu ya kutaka utumishi haraka, kutaka sifa haraka. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje ili asianguke. Unaona, huyo ni mtumishi wa Mungu, imempasa kushuhudiwa na watu walio nje ili asianguke katika lawama na mitego ya Ibilisi. Vivyo hivyo mashemasi wawe wastaivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha za aibu. Aya, hiyo ni shemasi. Hapa mchungaji hajasemwa. Shemasi ni mtumishi wa kanisa, asiwe mtu mwenye kutumia pombe, asiwe mtu mwenye kupenda fedha. Wakishika siri ya imani katika dhamiri safi. Mtu anaitwa mtumishi wa Mungu aishike siri ya imani katika dhamiri njema. Hawa pia wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi. Wakisha kuonekana kuwa hawana hatia, vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakisimamia watoto wao vizuri na nyumba zao, kwa maana watendao vema kazi ya shemasi hujipatia daraja nzuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, kinyume chake, kwa kutokujua utaratibu wa Mungu ya kwamba tumetumwa kama Yesu alivyotumwa, tumepewa neno la Mungu, Mungu mtakatifu, tumepewa neno la Mungu wa mbinguni kwa kupitia mwanawe Yesu. Ametutuma tufanye kazi yake Mungu kama Yesu alivyofanya kazi yake Mungu, na sisi watumishi tumetumwa kufanya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Mungu muumbaji ndiye ametutuma. Yohana 20 mstari wa 21, kama yeye alivyotumwa na sisi anatutuma. Kwa hiyo kama Yesu ametutuma, ni sharti tufanye kama Yesu. Kama Yesu ametutuma wachungaji, kama Yesu amekutuma mchungaji kweli, kama Yesu amekutuma kweli, lazima tufanye kama Yesu alivyotutuma. Tumwakilishe yeye siku zote. Yeye Yesu anasemaje katika Mathayo 28? Yesu anasemaje? Watumishi wa Mungu, naongea na watumishi wa Mungu popote ulipo, uwe kokote unakosikiliza habari hii, somo hili naongea na wewe, Mungu anaongea na wewe. Yesu ametutuma kufanya kazi hii hapa, Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote. Tuwafundishe wanadamu tuliopewa, tuwafundishe washirika tuliopewa, kuwafundisha kuyashika yote, sio kidogo, niliyowaamuru ninyi. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ametutuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Katika Luka 10:3 ametutuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
Tena anasema asiyeuchukua msalaba wake na kunifuata hanistahili. Umeona kazi ya Mungu ilivyo. Ametutuma kama kondoo. Kondoo ni mpole. Sasa kondoo anatumwa katikati ya mbwa. Itakuwaje wakati kondoo hana pembe? Wakati kondoo hana pembe za kumpiga mbwa mwitu. Unaona ni kazi ngumu tumepewa. Tumepewa kazi ya ajabu, kazi ya mashambulizi kila itwapo leo, kazi ya vita kila itwapo leo. Ndiyo kazi tumepewa, ndiyo kazi ambayo Mungu ametupa. Anasema tena tumepewa kazi ya kubeba msalaba. Sisi ni mawakili wa siri za Mungu, sisi ni miungu. Biblia inasema maandiko hayawezi kutanguka. Yohana 10:34. Yohana 10:34. Sisi ni miungu, maandiko hayawezi kutanguka. Sisi watumishi wa Mungu, wachungaji, ndani mwetu tunaponya watu, tunaponya roho za watu, tunaponya miili ya watu, tunawatia moyo waliovunjika katika safari ya kwenda mbinguni. Kinyume chake, watumishi hatuwaambii waumini wetu ukweli wa neno la Mungu. Tunawaacha wanapotea, tunaacha wanaenda jehanamu. Mungu aliwaleta kwetu ili tuwafundishe ukweli wote. Kinyume chake, sisi tunazunguka huku na huku, tunawafanya watu waongofu. Wakisha kuokoka, wakisha kuongoka, wanafanyika kuwa wana wa jehanamu mara mbili zaidi. Yesu alisema katika Mathayo 23 mstari wa 13. Yesu alisema maneno haya, akasema katika Mathayo 23 mstari ule wa 15, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Hawa walikuwa ni viongozi hao, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Hebu sikiliza maneno magumu hayo. Tunazunguka kuhubiri mikutano, tunawatafuta watu waokoke, lakini wale watu hatuwaambii ukweli wa neno la Mungu. Tunachoangalia sisi, tunataka kanisa lijae, ndicho tunachokiangalia. Wachungaji wengi ndivyo tulivyo, mitume wengi ndivyo tulivyo. Tunataka kanisa lijae, liwe na watu wengi. Lengo ni nini? Target ni nini? Shabaha ni kitu gani? Tunalenga pesa, tunalenga masifa. Mimi nina kanisa kubwa, nimejenga kanisa refu lina mita kadhaa, upana wa mita kadhaa. Lengo lako ni nini? Nina washirika wengi kiasi kadhaa. Ndugu zangu, shabaha yetu ni kupata fedha, kupata fedha. Hatujui thamani ya roho ya mwanadamu, hatujui mwanadamu Mungu aliyetupa ana thamani kuu kiasi gani. Roho ya binadamu ina thamani kuliko matrilioni ya fedha mbele za Mungu. Ndio maana Mungu alishindwa kutoa fedha, akatoa mwanaye mpendwa Yesu Kristo ili afe kwa ajili ya yangu na yako. Lakini sisi watumishi wa Mungu wengi, asilimia kubwa katika 100, karibu 90 wote tunataka tupate watu wengi. Tunajenga makanisa makubwa. Ukiuliza kwa nini unajenga kanisa kubwa, nataka niwe na watu wengi. Wa nini? Siri ni kwamba unataka pesa, unataka mafanikio. Sasa ndugu yangu, hukumu iko hapa. Usipoangalia vizuri, hukumu iko hapa. Oh, kuna kitisho hapa. Wachungaji, tuwe macho. Kuna ole inatuhusu wachungaji. Tusipokaa vizuri, tutakuwa kuni motoni, tutakuwa kuni motoni, tutakuwa kuni motoni. Ole kwa wachungaji, ole kwa mtumishi wa Mungu, ole kwa yetu naitwa mtumishi. Unasimama mbele ya watu, unawafundisha watu, unawahubiri watu, ni ole wako. Umeacha kanisa lako limekuwa starehe, mahali pa kufanyia starehe. Ole wa mchungaji. Umefanya kanisani pamekuwa mahali pa kustarehe, sio mahali pa kuja kujuta. Kanisa ni mahakamani. Ukiangalia mkono wa kushoto, wale ni mapipi.
Ni wale wanamsaidia hakimu kuhukumu. Upande huu upo, wapo, upande huu wapo. Unaweza kuona hakimu yupo katikati anahukumu. Huu ndio mpango na utaratibu wa Mungu. Kanisani sio pahali pa kufanya starehe. Kanisani tunakuja kuhukumiwa matendo yetu tuliyoyatenda wiki nzima. Kanisani tunakuja kusafishwa. Sabuni Yesu Kristo anakuja kutusafisha Jumapili. Anakuja kutuonyesha madhaifu tuliyofanya wiki nzima. Jumapili tukija hapa tunakuja kuchongwa. Pua kama ilikuwa ndefu ichongwe. Macho kama yalikuwa makubwa sana yapunguzwe. Ulimi kama ulikuwa mrefu sana upunguzwe. Mguu wako kama ulikuwa mwepesi kumwaga damu ukatwe. Ndiyo ibada tunakwenda ibadani. Lakini wachungaji, ole, tumepofanya kanisani pa Mungu patakatifu, mahali pa ibada pa kumcha Mungu, ambapo Mungu amesema mahali nilipopachagua mwende hapo mkamwabudu Mungu hapo. Lakini wachungaji tumegeuza maeneo ya ibada za Kristo Yesu, tumepafanya mahali pa starehe, tumepafanya mahali pa kufurahi, tumepafanya mahali pa kufanya vituko vya ajabu ajabu. Mungu hapendi, anasema ni ole. Hatukemei dhambi hizo, hatukemei uovu huo. Mungu anasema ni ole mchungaji. Yeremia 23:1 tumeshasoma. Ole wachungaji, ole wachungaji. Tumefanya nyumbani kwa Mungu ni mahali pa kustarehe, mahali pa kucheza. Alafu tunasema tunacheza mbele za Bwana kama vile Daudi alivyocheza. Mchungaji mwenzangu, naomba sikiliza kwa makini. Daudi alikuwa mfalme. Mfalme alivaa vazi la kifalme. Sanduku la Bwana lilipoondoka katika Israeli, manake Mungu aliondoka katika Israeli. Matatizo yalijaa katika Israeli. Mungu alipolirudisha lile sanduku, Daudi alisema hivi ndani ya moyo wake, mimi ni kitu gani mbele za mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, nikavaa vazi la kifalme mbele ya bosi wangu? Ndiyo sababu ya kuvua lile vazi la kifalme, akasema potelea mbali, acha niwe uchi mbele za Bwana. Na alivua vazi la kifalme kuonyesha yeye sio mfalme aliyelileta lile sanduku, kuonyesha yuko mfalme karobosha, yuko mfalme ambaye amelileta lile sanduku katika taifa lake, katika watu wake, ili tupate ushindi tena. Maana nguvu ya Mungu ilikuwa imeondoka, msaada wa Mungu ulikuwa umeondoka. Leo wachungaji, nataka niwaulize, tunawaruhusu vijana, tunawaruhusu mabinti wanacheza mbele za Bwana, na tunasema tunamwiga Daudi kama Daudi alivyocheza akavua na nguo, na sisi haina shida. Msikilize Mungu anachosema katika Amosi mlango wa 5. Hii yote ni ole ya mchungaji. Mshirika anataka kuongozwa. Yesu amekuletea kondoo umuongoze katika njia iliyonyoka. Hajakuletea umwache kondoo ajiongoze. Anasema hivi katika Amosi mlango ule wa 5. Angalia Biblia inavyozungumza. Amosi mlango wa 5 mstari wa 21 na mstari wa 23. Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau. Ndio, taendelea baadaye. Mungu huyo aliyekuchagua kuwa mchungaji, kuwa mtumishi, anasema anazichukia hizo sikukuu zenu. Hizo sikukuu zenu, alafu anazidharau. Ni sikukuu zipi? Tumegeuza mahali pa ibada, mahali patakatifu, mahali pa kumcha Mungu, mahali pa kumnyenyekea Mungu, mahali pa kuja kutakaswa, tumepafanya pa kuja kushangilia. Wachungaji, badala ya kuwafundisha watu neno muda mrefu, watu wakamsikia Mungu, watu wakamwelewa Mungu, lakini tumepafanya kanisani mahali pa kustarehe. Vijana wanastarehe kanisani, Vijana wanaruka wapendavyo madhabahuni, madhabahu takatifu aliyoifanya Mungu. Usifikiri ni nguvu zako mchungaji, ni Mungu alitumia watu watoe pesa, watoe michango yao. Watu wengine walikuwa ni masikini, walitoa pesa zao wakajenga madhabahu hii uliyo nayo, lakini wewe umeigeuza mchungaji bila aibu. Sijui kama uliitwa ulikutana na Mungu, sijui kama uliitwa ulikutana na Mungu, sijui kama unamjua Mungu unayemtumikia vizuri. Mungu kama alikuita, haiwezekani akakupa watu wakatoa na fedha ukajenga madhabahu ili watu wamwabudu Mungu kwa kicho, wamnyenyekee Mungu kwa hofu na kutetemeka. Wewe umepageuza mahali pa ibada, mtumishi wa Mungu, watu wanaserebuka, wengine wamepasua mipasuo, wanaonyesha makalio yao wazi wazi, halafu unasema unaenda mbinguni. Mchungaji, mchungaji, ole wako. Yakobo alisema tusiwe walimu wengi, tusiwe wachungaji wengi. Umepafanya kanisani mahali pa kustarehe. Kanisani ni mahali pa kuja kuhukumiwa matendo yetu tuliyoyatenda wiki nzima, sio pa kustarehe, sio pa kuja kuruka majoka, sio pa kuja kuruka sarakasi. Unawaacha vijana unaruka sarakasi madhabahuni, unawaacha vijana wanaruka madhabahuni, unasema mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu anaruka sarakasi. Come on. Mtumishi wa Mungu yupi? Shetani labda. Kwa shetani ndio kuna sarakasi. Sarakasi ziko kwenye sherehe za viongozi wa kiserikali. Sarakasi hazipaswi kuonekana nyumbani kwa Mungu hata siku moja. Chanzo ni mchungaji. Chanzo ni mchungaji. Umefanya sherehe kanisani, umefanya sherehe kanisani kwako, yanaimba manyimbo ya sherehe, yanaimba manyimbo yaliyotungwa kama reggae, yametungwa manyimbo yanaimba kama chakacha, yametungwa manyimbo yanaimba kama bongo flava, yametungwa manyimbo wanaimba vijana zako, mabinti zako wanaimba, unasherekea tu baba yangu. Kumbe hawa mabinti ni jeuri, washerati wakubwa, wamejaa viburi vya kusema naimba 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 naimba, nimetengeneza CD, nina albamu yangu. Umewapa kiburi wa watu ambao unatakiwa wasaidie. Kurekodi CD, kuwa na albamu ni kitu kidogo sana. Kisikusumbue rafiki yangu mtumishi wa Mungu, ukaacha kuihubiri kweli kwa kusema eti nikimkemea huyu mwimbaji washirika wataondoka. Mkemee washirika wapone, wasiondoke, ila waende mbinguni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mchungaji, naongea na wewe ndugu yangu, umewaacha mabinti wanakata viuno vile vile kama kwa kina Pepe Kalle, ni ile ile ilikuwa inafanyika kwa kina Pepe Kalle, ndio hiyo hiyo kwa kina Bongoman, Kanda Bongoman, ndio hivyo hivyo, mabinti wanakata viuno hivyo hivyo, unawaangalia wananengua kwa pamoja. Kinachofurahisha sasa hivi makanisani ni wanenguaji, hakuna msemo mwingine, wanenguaji ndio wanafurahisha. Wamama wanapiga vigelegele, wanasema haleluya, wanaimba, wanamtumikia Mungu, wanamtumikia Mungu kucheza show. Tunaangalia show, tunasikiliza ujumbe wa Mungu walioleta. Ndugu zangu, nataka niwaambie wachungaji, tutapata hukumu iliyo kubwa zaidi, kwa sababu Mungu anasema anazichukia hizo sikukuu ambazo watu wanazidi kufanya dhambi, mabinti wanazidi kufanya dhambi. Kama hujajua mchungaji, fuatilia message za mabinti zako, fuatilia message za vijana wako wanaoimba kwaya. Wewe fuatilia hizo message zao. Kama ungepata nafasi, upate nafasi tu uchukue namba zao za simu, alafu fuatilia message za mapenzi zilivyojaa kwenye simu. Alafu Jumapili unawasimamisha madhabahuni, unasema waimbe wamtumikie Mungu. Wanamtumikia Mungu. Mungu yupi? Wewe ndiye utakayedaiwa roho za hao mabinti na hao vijana, kwa sababu wamejaa kiburi, wana kiburi. Neno likianza wanatoka nje, wanasubiri waambie waje kuimba. Neno likianza nasema haya maneno ya watu wengine, mimi nimeokoka, Bwana asifiwe. Wakati mwasherati, wakati mzinzi, wakati amejaa barua za mapenzi kwenye moyo wake, amejaa vituko vya ajabu. Nataka nikwambie mchungaji, utahukumiwa na Mungu. Wimbo haumpeleki mtu mbinguni. Nataka nikwambie, Hapa tunaweza tukakaa hata tusiimbe mwaka mzima, neno likapita tukaenda mbinguni. Sio nyimbo. Nyimbo ni kama maji tu, hazina chochote. Bwana asifiwe. Sikiliza katika neno la Mungu katika Amosi mlango wa 6 mstari wa 5 mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema, ninyi mnaimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti na vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi. Unaona, kama vile Daudi. Ni ole ninyi mnaokunywa divai katika makaburi, katika mabakuri na kujipaka marihamu iliyo nzuri, lakini hamuhuzuniki kwa sababu ya mateso yake Yusufu. Unajua Biblia ni mafumbo. Biblia inatufumbia. Mateso ya Yusufu ni mateso ya Bwana Yesu. Bwana Yesu aliteswa msalabani. Yusufu aliteswa shimoni, kifungoni. Unakumbuka? Yusufu alikaa miaka 2 gerezani. Bwana Yesu aliteswa pale Golgotha. Hivi jamani, tumewahi kumuona Bwana Yesu akicheza? Hata alipokuwa pale msalabani alikuwa anaimba, akishangilia, amenyamaza kimya. Lakini wachungaji tumeacha sarakasi zinapigwa, vijana wanapinduka madhabahuni, wamechukua mambo ya duniani ndio wanayaleta madhabahuni. Hivi kweli, niulize mtumishi mwenzangu, hivi Yesu angesimama hapa leo ibada kama hii hapo kanisani kwako, wakati amesimama hapo kanisani kwako, hivi kuna mshirika yeyote, kuna mwimbaji yeyote wa kujitegemea angesimama mbele za yule Bwana ambaye ni kama moto lao, ambaye macho yake ni kama moto lao? Kuna mtu angesimama mbele yake? Yesu anatisha, Yesu anaogofya. Hakuna angeliyesimama na kusema ngoja tucheze sarakasi mbele za Mungu, ngoja turuke ruke na kucheza show mbele za Mungu. Hakuna angeliyesimama kwa sababu anatisha. Mungu anasema katika Ufunuo Yohana, angalia wanavyotetemeka wanaomwimbia Mungu mbinguni. Na sisi tunapaswa kuiga mfano wao, tunapaswa kuiga mfano wao. Lakini sivyo mchungaji unavyofanya, sivyo watumishi tunavyofanya. Tumeachilia dhambi ingie kanisani, tumeachilia udunia uingie kanisani. Vijana wanafanya wanavyotaka kanisani, wanacheza rege kanisani, wanacheza michezo ya ajabu kanisani, alafu tunasema tunawapeleka mbinguni. Hakuna mbingu ya namna hiyo, labda mbingu ya mbinga. Mbingu ya mbinguni hakuna. Mbingu ya mbinga ndio utawapeleka hao watu. Bwana asifiwe. Angalia katika Ufunuo Yohana mlango ule wa 5 mstari wa 11 mpaka 14. Nikaona, nikasikia. Angalia malaika wanavyofanya kwa huyu Mungu ambaye sisi tumeruhusu washirika wanapinduka pinduka tu mbele zake. Labda kama unamtumikia Mungu mwingine, sio huyu Yesu tunayemhubiri. Anasema hivi, nikasikia, nikaona, nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote, na za kile kiti cha enzi, na za wale wenye uhai, na za wale wazee. Hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu, unastahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na heshima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi, sisi hapo sasa, na chini ya jua na bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakisema amina. Na wale wazee wakaanguka wakasujudu, wanamsujudu Mungu. Hiyo ndio ibada Mungu anaitaka. Hiyo Mungu ndio ibada anaitaka katika madhabahu yake, watu wanaomsujudia, watu wanaomnyenyekea, sio vijana wana makongo makongo tu. Anakuja kuimba na rusha rusha tu na mikono, anakuja kuimba na tikisa tikisa kichwa kama vile waimbaji wa Bongo Flava, anainua inua tu madaha madaha, binti anaimba anajikufanya fanya fanya tu hivi. Unamwabudu nani? Unamsifu nani? Yupi? Mchungaji ndio umeharibu wewe kazi, sio huyo. Umewahi kuwakemea, umewahi kuwaonya. Mungu anasema tuje mbele zake kwa kutetemeka. Zaburi 2 mstari wa 11. Angalia Zaburi 2 mstari wa 11. Zaburi, angalia pale Zaburi mlango ule wa pili, Zaburi mlango wa pili mstari wa 11. Mtumikieni Bwana kwa kicho. Si mnaita watumishi wa Mungu hao waimbaji ni watumishi wa Mungu, wanavingirika madhabahuni, Wanavingirika. Nilienda mahali fulani nikakuta kabinti kanaimba, binti analala chini anacheza, kwa hiyo analala chini anacheza na binuka binuka chini, amelala flat hapo anacheza cheza hivi. Sasa unaimba nini? Umelala chini unacheza cheza, unatafuta nini? Unataka nani akuone? Alafu alipoinuka pale, alipoona mkono mtu anayemshangilia, akaanza kulia, sijashangiliwa. Mungu haabudiwi hivyo. Angalia anavyoabudiwa. Zaburi 2:11. Mtumikieni Bwana kwa kicho, yani kwa hofu na kutetemeka, kwa kuogopa. Shangilieni kwa kutetemeka. Shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira nanyi mkapotea njiani, kwa kuwa hasira yake itawaka upesi. Heri wote wanaomkimbilia. Tumikieni Mungu kwa hofu, kwa kicho na kutetemeka. Angalia Zaburi ile ya 96 mstari wa 9. Zaburi pale, Zaburi ya 96 mstari ule wa 96 mstari ule wa 9, anasema mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu, tetemekeni mbele zake nchi yote. Sasa sisi tunapata wapi hivi vitu hivi vya yani kuna, unajua kuna kucheza, mtu anacheza sio show, sio step, lakini anamchezea Mungu katika roho na kweli. Sasa sisi watumishi wa Mungu, haya ma stage show, haya mastep haya tumeyatoa wapi? Nani kayaleta? Ni shetani kaingiza udunia kanisani. Haya yametoka kwa wacheza disco, tumeyaingiza kanisani. Hivi kweli waimbaji wako kanisani kwako wanatetemeka? Wana hofu ya Mungu? Watumishi, tumerogwa, sijui tumerogwa kiasi gani, sijui umerogwaje. Unakuta mtumishi wa Mungu kabisa, umeitwa, umevaa suti kama hii hapa, umepiga suti, uko sokoni, uko stendi, umeweka mdundo, unakata viuno, eti mchungaji. Sio nidhamu, sio nidhamu, sio nidhamu. Unacheza eti unacheza mbele za Bwana, jasho linakutoka, baadaye unasema ehe, sasa neno la Mungu. Watu wanakushangaa. Mchungaji ni mtu wa heshima Bwana. Mchungaji ni wakili wa siri za Mungu, anamwakilisha Mungu duniani. Huwezi kufanya vituko hadharani, huwezi kucheza minenguo, unakata viuno mpaka shati linachanika, linakwenda pembeni hivi, koti linakwenda hivi, tai linaenda hivi, eti unamchezea Yesu ili watu wanione nacheza. Yesu sio hivyo. Piga injili peke yake, watu watakuja, watakusikiliza. Mchungaji, naongea na wewe. Tumepoteza mwelekeo, watumishi wa Mungu, tumepoteza mwelekeo, tumempa nafasi Ibilisi na washirika nao wanatufuata wazazi wao tunayofanya, na wao wanakata viuno hivyo hivyo, maana wameona mchungaji. Mpaka unajiuliza, mchungaji unakata mpaka unakata kiuno na mkeo stendi, naenda mbinguni. Mbingu ya mbingu ya mbinga ndo utaenda mbingu ile ni takatifu, wanaoingia mbinguni ni watakatifu, wenye kichwa, wanamheshimu Mungu, wana hofu na Mungu, wanatetemeka. Hapa madhabahuni sio pahali pa kuja kujionesha. Mimi ni mrembo, nimevaa gauni kiasi, gari zuri kiasi gani, uje kutambia watu au uje kutafutia wachumba madhabahuni. No, unafanya makosa. Hapa ni patakatifu pa watu ambao wimbo ukiimbwa wanapokea miujiza, wanalia. Wakati unaimba watu wanapokea miujiza kwa wimbo unaoimba mwimbaji, lakini sivyo ilivyo leo, sivyo ilivyo leo, sivyo ilivyo leo, sivyo ilivyo leo. Watu wanaimba, watu wanacheka, watu wanafurahi. Kosa la mchungaji, kosa la mtume na nabii, kosa la mwinjilisti. Hatujawakemea, hatujawaambia kwamba Mungu hayuko hivi. Wao wanataka waonekane. Mmoja anasema unajua naimba vile, nataka nionekane, watu waniite kila eneo. Sio amwimbie Mungu aende mbinguni, anaimba aonekane ili apate mialiko ya kwenda kuimba. Mungu atusaidie wachungaji, hilo ni kosa. Tuwaambie watu habari za kwenda mbinguni, tuwaambie watu habari za uzima milele, tuwaambie watu habari ya kwamba Yesu anarudi, tuwaambie watu habari njema. Ole wako mchungaji, kama una washirika huwaambii ukweli. Ole, ole ni wangu, ole ni wako. Lakini kinyume chake, unajua mtumishi wa Mungu hujafahamu.
Huku duniani kote waimbaji ndio wanavuta watu. Yesu alikuwa na waimbaji wangapi? Yesu alikuwa na waimbaji wangapi? Kwa hiyo nimewaacha hawa vijana waimbe hivyo hivyo, wafanye hivyo hivyo, ili nivute roho za watu wengi. Mwenye hekima huvuta roho za watu. Halafu watu wenyewe wanaitwa ni watu wa Yesu. Yeye Yesu ndo anawajua watu wake. Watu hawavutwi kwa sababu ya kwaya, watu wanavutwa kwa sababu ya neno. Ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Ole wako mchungaji. Sasa cha ajabu leo unakuta kanisa lina washirika 30. Kuna kwaya 4 hapo kanisani. Washirika wako 30 kanisa zima, lakini kwaya ziko 4 hata 5. Kuna ya wazee, kuna ya wabibi, kuna ya vijana, kuna ya watoto. Hiyo yote ni kupotezeana muda. Muda wa neno yawe ni manyimbo nyimbo tu, wanacheza disco pale, wanaserebuka. Mchungaji utaulizwa. Utaulizwa. Hatuingii mbinguni kwa nyimbo. Hatuingii mbinguni kwa manyimbo nyimbo. Waambie watu ukweli. Wengi shida yetu tunataka tuwe na kanisa kubwa. Nyimbo zikiimbwa watu wengi watakuja, ndipo kanisa litakuwa kubwa. La nini? Waambie watu kweli. Bwana asifiwe. Waambie watu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuja kuimba, amevaa nguo za ajabu. Jamani, ni aibu kwa Kristo. Ni aibu kwa Kristo Yesu. Amevaa nguo za ajabu na mchungaji unaangalia. Amevaa nguo kabisa imefika hapa juu ya magoti. Kwa hiyo anachukua kitambaa anaificha ficha. Mwimbaji akifika mbele akicheza ile design yao wanaocheza, unaona mwili kwa ndani ndani, yule pale anacheza, yule pale anacheza. Sasa watu badala ya kumsikiliza Yesu wanazini. Anayesababisha vituko hivyo ni mchungaji. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Vurugu hizi zote ni kwa sababu ya wachungaji. Hatuwaonyi watu, hatuwaambii washirika wetu. Mwimbaji kijana anakuja amevaa modo modo minyu kabisa, modo, anaimba. Anaimba nini kijana? Ponya roho ya kijana kwanza, msaidie kijana kwanza kwamba avae suruali ya adabu. Bwana asifiwe. Avae vizuri. Bwana asifiwe. Wachungaji, iko hukumu kubwa. Kijana amekata panki, ameziachia nywele vile. Kijana ameweka masharubu yake. Anasema tunamwiga Moses Kora, alikuwa na kidevu. Wewe waambie watu kweli, usichonge pembe za ndevu zako. Mambo ya Walawi yanasema. Bwana asifiwe. Tuwe uniform. Mandevu ndevu haya ni uchafu. Waambie watu mandevu ndevu haya ni uchafu. Mtu anaenda mbinguni, piga piga, weka kinyoo chako, nyoa ndevu zako zipendeze. Lakini wachungaji, Biblia tunaisoma tumeiacha, tumejaa manyimbo nyimbo tu. Mimi nashangaa mpaka tu kuna wachungaji, ni mchungaji ana CD zake na yeye nina CD zangu. Utaomba saa ngapi? Utafunga saa ngapi? Utamtumikia Mungu saa ngapi? Utawaona wagonjwa saa ngapi? Uende na wewe ukatafute nyimbo, ukatunge nyimbo. Ni njaa, njaa. Oh, kwa Yesu sio kwa kutafuta maisha. Kwa Yesu ni kwa kutafuta uzima wa milele. Kutafuta uzima wa milele. Kutafuta uzima wa milele. Nataka niongee na wachungaji wenzangu. Kwa Yesu ni kutafuta uzima wa milele. Huko hakuna pesa. Kama wachungaji tunakuja kutafuta pesa kwa Yesu, jehanamu ya moto inatusubiri sisi wenyewe na wake zetu, halafu na wale tunaowaongoza. Na wale tunaowaongoza. Mabinti na vijana wana CD zao, ni waimbaji kweli, wanaimba, lakini nyimbo zenyewe wala hata hazina upako, hazina ladha, hazimtoi pepo. Daudi alipoimba, alipopiga kinanda, watu walitoka mapepo, wagonjwa walifunguliwa, Sauli alifunguliwa, Sauli alifunguliwa. Lakini waimbaji wa leo wamejaa kuruka ruka tu. Unamwimbia nani nyimbo hizo? Umeokoka? Wengine hawajaokoka, hawajawahi kukutana na Yesu hata kidogo. Lakini kibaya zaidi, vijana wanaimba, wanashika maiki pahali patakatifu pa ibada, ni wazinzi, ni washerati. Mimi nataka tu nipate watu, kanisa langu lijae. No, umepewa kuwa mlinzi. Hezekia 3:17. Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa watu hawa, uwalinde. Tumepewa kondoo tuwalinde. Lakini kinyume chake, Kondoo wanafanya dhambi, sisi tunawaangalia tu, kama vile Eli. Vijana wa kanisani, Mungu ametupa wachungaji, tuwalee kama watoto wetu, tuwaonye kama watoto wetu, tuwakemee kama watoto wetu. Na kijana asiyetaka kukemewa, huyo ana mapepo, hafai hata kuimba nyimbo, hafai hata kupiga kinanda. Kijana ambaye hataki kuonywa, hataki kuambiwa wewe umefanya dhambi, wewe umefanya kazi. Sasa kinyume chake wachungaji, saizi waimbaji wetu wanashika mimba, wanatoa mimba, habari hizo tunazo. Wanashika mimba, wanatoa mimba kanisani. Na mchungaji, unajua watu wamekuletea hizo habari, maana mchungaji kakwambia, lakini kwa sababu ya kiherehere chako, mimi nimeitwa ni mtumishi wa Mungu, naheshimiwa mtaani kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Huonyi watu hao, hukemei watu hao. Yalimpata Eli mambo hayo. Mungu akamwambia, sasa nitafanya jambo ambalo Eli, dunia yote itashangaa na masikio ya watu yatawasha. Samueli wa kwanza 3 mstari wa 11 mpaka 14. Samueli wa kwanza 3:11 mpaka 14. Mungu akamwambia Samueli, mwambie Eli, nitafanya mambo ambayo yatawasha masikioni kwa watu. Kwa nini? Kwa sababu Eli aliacha vijana wake wafanye uasherati na watendakazi kanisani na wahudumu kanisani. Ndivyo tulivyo watumishi wa siku hizi. Hatuangalii dhambi, mabinti wanatoa mimba wako kanisani, hatuwaonyi, hatuwakemei, tumekaza tuna sisi kuruka ruka tu madhabahuni. Hata heshima una unaruka ruka tu madhabahuni, anapeleka mbinguni. Kuna waasherati umewaonya. Nani awaonye sasa? Nani awasaidie kama si wewe baba mchungaji, kiongozi wa kanisa? Wewe ndio unatakiwa waonye hawa mabinti, kwa sababu kama ameteleza ameanguka, umrudishe kanisani kwa kumuonya. Paulo akasema kwamba kumtolea shetani mtu huyo kusudi mwili wake uadhibiwe, roho yake ipone. Wakorintho wa kwanza mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 8 anasema kumtolea shetani mtu huyo kusudi mwili wake uadhibiwe ili roho yake ipone. Lakini mchungaji, umekaa na binti huyo, umekaa na kijana huyo, kampa mtu mimba, katoa mimba, unamchekea chekea tu, tenga, weka pembeni. Anaimba kwaya, ana CD, sio mpango wa Mungu. Lakini kibaya zaidi, kibaya zaidi, makanisani kumeingizwa mapepo ya utambuzi. Kibaya zaidi, makanisani yameingizwa mapepo ya utambuzi na sisi wenyewe wachungaji, na sisi wenyewe wachungaji. Wakorintho wa pili, angalia pale, angalia pale, angalia pale. Wakorintho wa pili mlango ule wa 11 mstari wa 12 mpaka 15. Wakorintho wa kwanza 11, 12 mpaka 15. Lakini nifanyalo nitalifanya, ili niwapinge hao watafutao nafasi wasiipate nafasi hii, kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi. Kuna neno la kujisifia ili waonekane kama sisi. Akina nani hao? Nitakwambia hapa. Maana watu kama hawa ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawa na kazi zao. Haleluya! Siku hizi kwa sababu ya wachungaji kuto kukemea dhambi, kuto kuonya, kanisani leo tuna waumini, tuna Wakristo, kanisa la kilokole, lakini tuna Wakristo wanafunga sana, na tunaona tuna washirika walio hai. Mshirika anafunga sana mpaka amekonda, anafunga wiki hii kafunga siku 2, wiki ijayo siku 3, wiki ijayo siku 7, mwezi ujao siku 40. Amefunga, amefunga, wanafunga, hakuna hata maonyo. Nakumbuka siku moja alikuja mshirika wangu akaniambia, baba, mimi nimeambiwa nifunge siku ngapi? Siku 7 sijui. Akasema nilikuwa sijui sana, nimeambiwa nifunge sijui siku 7 kama nakumbuka vizuri. Nikamwambia haya, funga. Kumbe mapepo. Siku ya kwanza akafunga, siku ya pili kama nakumbuka vizuri, siku ya pili akaniambia baba, kaambia ndio mwanangu mfungaji. Akasema nimeona simba, simba.
Simba, simba baba, nimemwona simba ananianyamulia mdomo huyu. Nikamwambia mwanangu, fungua haraka. Aliyekwambia ufunge sio Mungu, ni pepo. Hawezi kukuonyesha simba kama ni Mungu, angekupa neema. Alafu anaongea na mimi amechoka mbaya. Ndio hawa wachungaji wenzangu, mna washirika, yani kazi yao ni kufunga na kuomba. Yani kila wiki amefunga na kuomba, amefunga, amejifungia ndani wiki, haongei na watu, amejifungia ndani. Ukimwambia bwana, Mungu amesema, mchungaji kasema tufanye hivi na vile, anasema Bwana hajaniambia. Hebu sikiliza, kiongozi katoa maagizo tuwepo kanisani wote kwa sababu kuna mkutano wa injili, tufanye hivi na vile. Huyo muombaji, huyo mfungafungaji kakonda, anajiona wa kiroho. Unamsikia? Yuko zaidi hata kwa mchungaji, kwa sababu mchungaji hafungi kama mimi. Kwa hiyo yuko zaidi hata ya mchungaji. Ana mapepo ya utambuzi. Naongea na wewe, unanisikia? Ana mapepo ya utambuzi. Sikiliza, utamsikia kesho anaanza. Ndio baba mchungaji. Imekuwaje? Bwana amenionyesha. Amekuonesha nini? Dada fulani hapa kanisani anazini na fulani. Alafu baba mchungaji na fulani anazini na fulani. Alafu baba mchungaji, huyu mama mchungaji huyu mke wako huyu ni mchawi. Mfungaji huyo. Limeshaingia pepo la utambuzi. Shida ni yako wewe mchungaji. Hukai chini kwa Mungu ukamuuliza jinsi gani ya kuwafundisha watu. Unawacha watu waserebuke tu kanisani, unawacha washirika wafanye wapendavyo. Mshirika amekufuata wewe umuongoze, sio mwimba kwaya kuongoze pasta. Hapo unapeleka kanisa shimoni na wewe mwenyewe unatumbukia shimoni. Mshirika Mungu akikuletea, amekuletea umwelekeze. Utamwelekeza mshirika na mkeo, wote watakufuata wewe mchungaji. Atakayetoa hesabu mbinguni ni wewe. Hivyo mshirika akikwambia amefunga na kuomba siku 30, ameona maono ilo kanisa kwenye madhabahu hiyo kuna nyoka, Fukuza aondoke aende nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe. Fukuza aondoke. Hiyo ni chachu imeingia kanisani, chachu imeingia kulirarua kanisa. Mungu hakumtuma, anakwambia nimetumwa na Mungu, Mungu kanituma. Naongea na wewe unayenisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Umetulia pale nyumbani, ni mchungaji, sikiliza gospel ya namna hii. Yesu anarudi, amenielekeza nikwambie rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu. Huyo nabii wako uliye naye kanisani anajifanya mfungaji, anafunga, anakuletea siri za kinafiki. Mwongo, ni muongo. Muulize Mungu yupi kakutuma, au nipe simu mimi niongee naye, nimuulize kama ni Mungu, nimuulize Mungu kakutuma. Mkazie macho, mwambie ni Mungu wa mbinguni amekutuma. Muulize, mwambie sema, nimuulize Mungu wa mbinguni, ni Mungu amekutuma. Uone kama hajaanza kupepesa pepesa macho chini na kusema sije kanisani kwako kusali tena. Waongo hao, mapepo ya utambuzi tu hawa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Yeremia 14, angalia Biblia, angalia wachungaji. Kama uliingia hii kazi ukujua kuna mambo ya namna hii, ujifunze leo. Bwana asifiwe. Angalia katika Yeremia mlango ule wa 14 mstari wa 10 mpaka 16. Bwana awaambie watu hawa hivi, hivyo ndivyo walivyopenda kutangatanga, hawakuzuia miguu yao. Unaona? Mara leo iko kwenye mafuta, mara leo iko sijui wapi, uwanja wa nini sijui, Kabwe sijui Kawe, mara leo yuko wapi? Anasema hivi, hawakuzuia miguu yao, basi Bwana hawakubali. Sasa ataukumbuka uovu wao, atawapatiliza dhambi zao. Msomee nabii wako maneno haya. Naye Bwana akaniambia, usiwaombee watu hawa wapate heri, wafungapo mimi sitasikia kilio chao. Hao manabii hao wa kike hao na wa kiume wako wachache. Na watoapo sadaka za kuteketezwa na sadaka za unga sitazikubali. Nitawaangamiza kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Ndipo nikasema, Bwana Mungu, tazama, manabii huwaambia hamtaona upanga wala hamtakuwa na njaa, bali nitawapa amani iliyo thabiti mahali hapa. Yeremia analalamika.
Mungu akamwambia Yeremia 14. Ndipo Bwana akamwambia, hawa manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Basi kwa hiyo Bwana asema hivi, kwa habari za manabii wanaotabiri kwa jina langu, wala mimi sikuwatuma, lakini husema upanga na njaa hazitaingia katika nchi hii. Kwa upanga na njaa manabii hao wataangamizwa. Sema amina. Warokole sema amina. Sasa mimi najiuliza, hivi mchungaji, sikatai, wako manabii wa kweli wa Mungu. Huyo nabii wa kweli wa Mungu kwanza ni mtulivu, ni mtii, ni mnyenyekevu, anafuata maagizo ya Mungu na anamtii kiongozi wake. Sasa wewe una nabii anataka wewe ndio mtii yeye, anataka wewe akikuelekeza kitu ndio kifanye. Pepo huo. Mwambie hii Yeremia hii, mwambie Yeremia hii, Yeremia 14 mstari wa 15, 10 mpaka 16. Mwambie wewe umetumwa na Mungu. Hebu tusome andiko hili. Uone kama hajaanza hapo kupiga piga, nisamee mchungaji, nisamee mchungaji. Mimi hao nawajua, wamekuja makumi yao kwangu tangu nimeanza kazi ya Mungu. Wengi, mimi ni nabii, mimi nimeona mchungaji, naona simba, naona mamba, mamba, mamba. Ambia toka hapa na ujinga wako. Nilimtimua mmoja usiku saa 8. Ananiletea, mimi nimeona unabii, nimeona unabii mchungaji, sijui kuna nini. Nikamwambia baba, tulikuwa kwenye maombi ya mkesha, nikamwambia baba, njia nyeupe. Na tuliachana tangu siku ile. Kijana hajasoma, ni darasa la 7, lakini anakufundisha masomo ya chuo kikuu. Nasema nimepata mshirika. Nimepata mshirika nabii, hajasoma lakini ana akili si kawaida, IQ yake iko juu sana. Shamba wewe, pepo wewe, Afrika Kusini hao. Unanielewa ninachoongea? Naongea na wewe unanielewa? Chanzo ni sisi wachungaji. Hatuwakemei watu wanapofanya dhambi. Hawezi mtu kama anatoa unabii wakati yeye ni mbishi, sio mtii kwa kiongozi wake, ni muongo. Hata kama anajifungia ndani huko na kuna watu haongei nao, hasemi nao. Nabii gani huyu? Sema Mungu alimwambia Musa, hata kama huyo nabii akatabiri, unabii wake ukatokea, msimwamini wala msimkubali. Torati 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5 utasoma mwenyewe. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hata akija nabii akatoa nabii na unabii ukatokea, usimkubali. Shika kweli ya Mungu, simama kwenye kweli ya Mungu. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Shida ni wachungaji, hatuhubiri ukweli, tunataka sadaka nyingi. Maisha ni magumu, kwa tunataka sadaka nyingi, lakini tumesahau kwamba tumepewa kuwalinda, tumepewa kuwaongoza, tumepewa kuwachunga. Sasa tusipofanya hii kazi, ndugu zangu, fagio la chuma linakuja. Wachungaji, kuna kustaafishwa. Maneno mepesi, naongea kwa upole pole sana leo ili ya kuingia moyoni. Wewe unayesikiliza, fagio linakuja. Watumishi wanaowalisha kondoo zao vyakula vilivyooza. Vyakula vilivyooza maana yake nini? Unawalisha washirika wako mataputapu baada ya neno la Mungu. Kwaya zimejaa, zinaimba kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Neno dakika 20 na saa umewekwa pale ukutani. Dakika 20 maliza matangazo. Unawalisha washirika wako chakula kilichooza. Mshirika anatakiwa ale neno ashibe, arudi nyumbani ana chakula cha kumtosha wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe. Usiwape washirika chakula kilichooza. Ole. Mimi swali langu linakuja, ila mtanisamea watumishi wenzangu. Mimi naomba nikuulize swali rafiki yangu. Hivi uliitwa na Mungu au uliitwa na watu? Au ulitumwa na watu? Kuna watu walikutuma uende kwenye utumishi, kwa hiyo wewe ni mtumishi kwa sababu ulitumwa, au ulitamani hii kazi? Hii kazi sio ya kutamani. Hii kazi ukutane na Mungu aseme na wewe. Mimi nimeuliza swali, mchungaji, ulitumwa na Mungu? Unajua umefika wakati wa kujichunguza, wa kujiuliza, hivi kweli umetumwa na Mungu? Mlikutana wapi na Mungu? Mliagizana wapi na Mungu?
Ni wapi ambapo unaweza ukafika mbele za Mungu ukasema, Mungu ulinituma, ulizungumza na mimi hivi na hivi na hivi. Nauliza mtumishi wa Mungu, umeitwa? Umeitwa na Mungu au umeitwa na watu? Au kuna mkubwa fulani alikutuma, nenda kwa niaba yangu? Si Mungu aliyekutuma. Achia ngazi. Nakushauri, achia ngazi. Hii kazi ina lawama na Mungu na shetani mwenyewe. Hii kazi wewe ni kioo, ni kioo cha Mungu na shetani. Usikuje mchana na mulika shetani. Mtumishi wa Mungu yuko wapi? Anafanya nini? Ukifanya kitu kidogo tu anasema yule pale kafanya, yuko mbinguni tayari kafanya hiki. Hii kazi sio kushobokea, sio kujifanya nataka nionekane kwa watu, nataka nisifike kwa watu. Unawaacha kondoo wa Mungu wanapotea, unawaacha watu wanaenda motoni, unawaacha watu wanahangaika, wana magonjwa. Huombei, wewe umekaa tu kuruka ruka tu barabarani, kaka, unaruka nini? Tulia nyumbani, omba, Mungu atafanya katika jina la Yesu. Mungu hajaniacha tangu ameniita, hajaniacha. Nina agano naye. Lazima uwe na agano na Mungu aliyekuita. Lazima ufanye alichokutuma. Ukiwa na agano na aliyekuita atakuongoza. Hutakwenda holela holela. Utafanya kile anachotaka ufanye, sio wewe ufanye vile unavyotaka ufanye wewe. Utachomwa moto, utaungua moto. Unajifanya leo mjanja, unakusanya mamilioni ya fedha, mabilioni ya fedha. Kila mtu anasema yani yule mtume, yule mtumishi, yani ni kiboko. Ukienda tu, yani ni watu wamekusanyika taifa zima. Ukienda kutoka Mbeya wametoka, Kigoma wametoka, Singida wametoka. Yani yule jamaa ni kiboko. Utakutana na kiboko Yesu Kristo. Utakutana na jiwe lisagalo tikitiki. Na kushauri, achana na vihoja vyako vya kujifanya umeitwa na hali hujaitwa. Achana na vihoja vya kupiga madili wa Kristo, kuto kuwafundisha kweli. Sefania 4, Sefania 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ole kwa wachungaji, ni ole kwa wachungaji. Sefania 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4 utasoma. Zekaria 11 mstari wa 17. Hebu tuangalie pale Zekaria sasa, Zekaria 11 mstari ule wa 17. Neno la Mungu linazungumza hivi. Angalia pale katika Zekaria mlango ule wa 11 mstari wa 17. Biblia inasema hivi: ole wake mchungaji asiyefaa aliachaye kundi, upanga utakuwa juu ya mkono wake na juu ya jicho lake la kuume. Mkono wake utakuwa umekauka kabisa na jicho lake la kuume litakuwa limepofuka. Haya ni mafumbo, maanake hutaona macho mambo ya kiroho, utakaushwa, baraka ya kiroho itaondoka kwako. Bwana Yesu atusaidie wachungaji, tutanyang'anywa. Yesu amesema atatunyang'anya hawa kondoo waliotupa, atatunyang'anya. Mungu akusaidie baada ya kusikia maneno haya na mahubiri haya, yatende kazi. Kama hujaitwa, omba Mungu akuite upya, inawezekana, ili akupe maelekezo, akufundishe. Tafuta watu ambao wameitwa na Mungu wakuelekeze, hii njia ni nyembamba, hii njia imesonga, hii njia ni wachache wanaoingia mbinguni. Usipoteze muda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naongea na Wakristo wote. Sasa naongea na warokole wote. Wakristo warokole, muwe macho. Kama kiongozi wako hakemei dhambi, haonyi dhambi. Narudia tena, mchungaji, mtume, nabii, mwinjilisti, yeyote anaitwa mtumishi wa Mungu, kama haonyi, kama hakemei, kama hatuadhibishi, tunafanya dhambi tu hapo kanisani, kila mtu anafanya analolitaka, washirika wanaamua kufanya anachokitaka. Kama ni kumtukana mama mchungaji, wanamtukana. Kama ni kumsengenya mama mchungaji, wanamsengenya. Kama ni kumsengenya kiongozi fulani, wanamsengenya tu. Kama ni uzinzi upo unausikia. Kama ni uasherati unausikia. Nataka nikwambie, huyo mchungaji hakufai kukaa naye. Hayo ndiyo maneno ya kweli. Huyo mchungaji hakufai kukaa naye. Sikwambii uje kwangu, hata kwangu usije. Tafuta mchungaji ambaye atakukemea, atakuonya, atakuadhibisha katika kweli, ufanye kweli. Bwana asifiwe. Shule ambayo ina walimu, Wanaokemea makosa, wanaowafungia wanafunzi wao wakae ndani wasome. Hiyo ndio shule tunapeleka wazazi watoto wetu wakasome. Vivyo hivyo, kama unataka kwenda mbinguni, wewe Mkristo, lazima ukae na mchungaji anayekemea dhambi. Bwana asifiwe.
Amina.
Anayeonya dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukae na mchungaji ambaye anasema uasherati dhambi, uzinzi dhambi, kiburi dhambi, ulevi dhambi. Utafute mchungaji ambaye ukikaa naye ibada atakuchapa fimbo za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema Bwana asifiwe.
Amen.
Naongea na wewe Mkristo, wewe unayesema umeokoka, kama unaishi na mchungaji ambaye hakemei dhambi, haonyi. Kazi ya mchungaji ni kuonya. Kimbia mahali hapo. Bwana asifiwe.
Amina.
Kimbia mahali hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama umekaa na mchungaji au kiongozi wetu wa dini anabagua watu, anasema hawa matajiri wawekeni viti vya mbele vile pale, hawa maskini kawaweke kule nyuma. Ukikaa na mchungaji wa namna hiyo au kiongozi wa dini wa namna hiyo, kimbia hapo, sio pa kukaa.
Amina.
Kimbia hapo, sio pa kukaa.
Amen.
Yakobo mlango wa pili, angalia Yakobo mlango wa pili, Yakobo mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 10. Hii Biblia inasema hivi: ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akaingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkamsai yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia, keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini, simama wewe pale, au keti miguuni pangu. Je, hamkufanya hitilafu mioyoni mwenu, mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliyowaahidia wampendao? Soma mengine mwenyewe. Ni kosa kubwa. Unakaa kanisa, eti kanisa kubwa, hilo kanisa wanabagua watu. Kwa hiyo matajiri ndo wanapewa vitu vya kaa wakae. Jehanamu tutakaa wote pamoja, sawa? Nasema sawa.
Amen.
Jehanamu ni wote mnakaa sawa tu. Sasa kwani tubaguane huko makanisani? Hawa wenye hela wakae hivi. Hiki ni kupeana kiburi. Kwani mwenye pesa ana kaburi la kwake? Si wote tuna kaburi moja? Sasa ukikaa na mchungaji namna hiyo, mkimbie. Huyu anatafuta fedha. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mchungaji anahubiri pesa tu, kimbia. Yaani pesa tu, kukubariki kwenye biashara, kukubariki kwenye kazi, mtabarikiwa, ni baraka. Hakuhubirii habari za jehanamu ya moto, hakuambii habari za kuacha dhambi, hakuambii habari za mavazi, hakuambii habari za kumtendea haki Mungu, hakuambii habari za kukuonya habari ya dhambi. Mkimbie huyo mtume, mkimbie. Hii ndo habari ya kweli ya kukupeleka mbinguni. Wangapi tumeelewana mpaka hapo jamani?